Na udanganyifu maana yake nini? Udanganyifu maana yake mtu alikuwa anaifahamu kweli, alafu akaja mwingine akampindisha njia kwamba hiyo kweli unayoifahamu haiko hivyo, ama kuna sehemu katika unachofahamu hakiko hivyo, kuna sehemu katika neno la Mungu hakiko hivyo, njia ni hii huku. Badala mtu kwenda njia hii ambayo alikuwa anaenda na njia sahihi, anaanza kugeuka kwenda njia hii nyingine. Anasema angalieni, yani maana yake kuweni makini, tazama kwa umakini, kuweni macho, tazameni vizuri. Siku za mwisho kutakuwa na udanganyifu mkubwa, na angalieni mtu asiwadanganye. Kuna mtu atakuja atasema mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nifuate mimi. Ukristo ni wa namna hii, sio namna hiyo ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Hapana, sasa hivi ni muda wa kisasa bwana. Ukristo ni tofauti kidogo. Angalieni, Yesu anawaambia kuweni makini wanafunzi wangu. Kuwa makini mtu wa Mungu unayenisikiliza, kuwa makini. Udanganyifu utakuwepo kwa kiwango kikubwa, na upo sasa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sasa ni nyakati za mwisho, ni siku za hatari. Watu wengi wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ya mioyo yao ni mbwa mwitu wakali. Hawakutakii mema, hawatakii mema kanisa, hawatakii mema kundi la Mungu, wanataka kulivuruga. Yesu anawaambia katika dalili zote ambazo nitawaambia hapa, ya kwanza na ya msingi ni udanganyifu utakuwa ni wa kiwango kikubwa, utakuwa ni wa kiwango kikubwa kuliko kawaida. Anawaambia angalieni mtu asiwadanganye. Lakini pia kwenye dalili hiyo hiyo ya kwanza ya udanganyifu anazungumza pia kwenye Luka mstari wa 21 mstari wa 8, sura ya 21 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo yanabudi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Anasema angalia, msije mkadanganyika. Mtu anayedanganyika sio ambaye alikuwa anaifahamu kweli. Mtu ambaye anadanganyika ni mtu ambaye alikuwa anaifahamu kweli, lakini akaja akageuzwa mtazamo wake, akageuzwa njia yake, akapindishwa. Alikuwa anaenda kulia, akaanza kwenda kushoto. Alikuwa anaijua kweli. Huwezi ukadanganyika kama mwanzo ulikuwa hufahamu ukweli. Mtu ambaye anadanganyika ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa anafahamu ukweli, akaja akapindishwa. Kwa mtu wa Mungu, kuwa makini sana katika hizi nyakati za mwisho. Yesu anasema dalili moja na kubwa na ambayo itatokea kwa kiwango kikubwa ni udanganyifu mkubwa kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Watu watakuja, watakupotosha, watasema Ukristo sio wa namna hii, wewe usiwafuate. Yesu anasema angalieni, anatuambia sisi, ananiambia mimi niangalie, anakwambia na wewe ambaye muamini Yesu uangalie. Angalia unachokisikia, angalia unachokiona, angalia unachofundishwa, haswa haswa kwenye hizi nyakati za artificial intelligence, hii akili bandia. Mambo mengi sio ya kuamini. Usiamini kile unachokiona, usiamini kile unachokisikia, usiamini kila kitu, kwa sababu eti ni mtumishi wa Mungu unaona na mafuta, basi kila anachokisema kinakuwa ni sahihi. Hapana, hapana, hapana. Wewe tembea na neno la Mungu linasema nini? Tembea na neno la Mungu linatamka nini? Ishi hapo, tazama, kuwa makini, angalia, focus, usidanganyike. Hiyo ndo dalili ya kwanza ambayo Yesu anasema tuangalie, tuwe makini. Anazungumza na mimi, anazungumza na wewe kwamba tuwe makini, tusidanganyike. Siku za mwisho udanganyifu utakuwa ni wa kiwango kikubwa kuliko kawaida. Tazama, tusidanganyike.